Watanzania, Bongo kwa ujumla, huyo hapa ni Obedi Zekila kama kawaida yangu, na leo nimekuja na somo. Somo hili gudi sana, gudi sana, somo zuri sana, najua utapata kitu. Nimepiga hii hapa biti, nataka nikuonyeshe jinsi nimeipiga na wewe ujifunze kitu. Pia kuna voko yake hii hapa chini ipo. Hii ni nyimbo ambayo nimeimba mwenyewe. Mimi mwenyewe ni mwimbaji. Nilianza kwanza nikawa naimba, then mambo ya uproducer ndio yalifuatia. Tusikilize biti kabla tujapoteza wakati ili tuone ni nini tumepiga. Lakini kama hujafanya swala la kusubscribe, subscribe ili uwe mjanja. Mjanja ni kusubscribe na kugonga alama ya kengele ili kupata kila kitu, unakuwa mjanja. Hebu kula kwanza hii biti kidogo, alafu nikuelekeze.
You are the superwoman, mama. You are the superwoman, mama. Ulikuwa mboni yangu mama, wakati mimi sijitambui. Ukawa usafiri wangu mama, wakati siwezi kutembea. Ulikuwa mboni yangu mama, wakati mimi sijitambui. Ukawa usafiri wangu mama, wakati siwezi kutembea. Mama, ulichana vitenge ili mwanao nisitili. Ai mama, ulichomwa na miba kunitafutia kuni nile. Nilipochoka kutembea, mgongoni mwako ulinibeba. Ai.
Yes, kama ulivyosikia biti inalia kwa mfumo huo. Na hapa tuende tukacheki kitu kimoja kimoja ambacho nimekipiga. Nadhani utapata kitu. Lazima upate kitu kupitia mimi. Kitu cha kwanza kabisa, biti yangu nimeipiga kwa tempo ya 82. 82 nilikuja nikachukua Purity. Nichukua Purity nikaenda kwenye GMA normal, nikapiga electronic piano 1. Piano 1 nikawa nimepanga kodi hapa. Kodi yangu ni hii hapa, ina soundi. Kodi yangu ina soundi kwa mfumo huo. Kodi yangu ni hiyo nyepesi kabisa. Kitu cha pili nilikuja nikacheza reggae fulani hivi. Na yenyewe nilitoa kwenye Purity, nikuja kwenye Purity, nikaja kwenye Belling, nikachukua kalimba. Nikachukua kalimba nikacheza na yenyewe namna hii. Kalimba zikalia hivyo, karege fulani hivi. Baada ya hapo nika namba 3 nikachukua tena kwenye Purity. Mimi asilimia kubwa natumia kinanda cha Purity kwa sababu hicho ndio watu wengi wanacho. Nikaja kwenye Wood Wide, nikachukua Wood Wide Orchestra na yenyewe ika sound namna hii. Ika sound namna hiyo. Naendelea namba kitu cha 4, naenda haraka haraka kwa sababu vitu nilipiga vingi kidogo, lakini sio kwamba vinalia kiuchafu, viko kwenye mpangilio. Kitu cha 4 na chenyewe nilipiga kwenye Purity, nilikuja kwenye guitar nikachukua DST wa Y na yenyewe nikaipanga namna hii. Nikaipanga ika sound namna hiyo. Tunaendelea kitu cha 5 Kitu cha tano na chenyewe nilipiga kwenye Purity. Nilikuja kwenye string nikachukua chest string nikawa nimecheza ikafuata kodi. Ikaifuata kodi tu, namna ya kuipa beat yangu laini. Kitu cha sita nilipiga bezi ya humu kwenye FL. Piga bezi ya kwenye FL humu. Nikaongezea na sub bass. Kuna li booster la li booster bass nikakopi tu nikaongezea. Kizima hii ikilia peke yake inalia hivi. Sasa mimi nilikuwa nataka hili ilie na nikaongezea na hili. Nikapata huo unyama. Kwangu niliona unyama. Sijajua wewe, maana nakuona wewe ni mtundu zaidi. Kitu cha saba nikitoa kwenye Purity. Nakwambia mimi natumiaga sana Purity kwa sababu wengi wanayo. Nikuja kwenye guitar nikachukua mute guitar and back split. Na lenyewe nikawa nimelidunda namna hii hapa. Ikawa limelia kwa mfumo huo. Kitu cha nane nilitoa kwenye Hypersonic. Niliingia kwenye Hypersonic hapa. Ngoja tuangalie nilichukua sehemu gani. Kwenye Hypersonic nilikuja kwenye bell. Bell nikachukua vibrato bell. Nikawa na yenyewe nimeicheza namna hii. Nikawa nimeicheza namna hiyo, ila wewe unaweza ukacheza zaidi. Maana nakuona na wewe ni mtundu. Kitu cha tisa nilipiga frame sasa. Nikuja nikapiga frame ya snare. Hapa nikiongelea kitu kimoja kimoja, nadhani tunamaliza saa. Mzee sikiliza tu snare zilivyokuwa zinakita. Snare zililia hivyo. Kitu cha 10 nilipiga kiki. Kiki na yenyewe nikaipanga tu full style. Full style namna hiyo. Kitu cha 11 nilitoa kwenye Hypersonic. Nilipiga vibe bell, nilitoa kwenye belling hapa. Nilitoa hapa kwenye belling, naenda hapo nachagua vibe bell. Unacheza hiyo. Na yenyewe ilicheza namna hii. Ambao wamefuatilia masomo yangu mengine nadhani wanaelewa. Nilikwambia kila kitu kifanye kilie. Endapo kila kitu chako kitalia, lazima tu utoe kitu kizuri. Kitu cha 12 nilitoa kwenye Purity, nikuja kwenye string nikachukua bow and piece, nikawa nimecheza hivi. Nikawa nimecheza hivyo.
Lakini kitu cha 13 nilichukua kwenye Sparkwata. Niliingia kwenye Sparkwata, nikaja hapa kwenye preset yake, nikachagua preset hapa ya drum, nikachagua ambiset. Ambiset hiyo ina snare fulani na vingoma ngoma fulani ambavyo ni vizuri, nikawa nimegonga hivi. Basi vikawa vimelia hivyo. Lakini kitu cha 15, 14 nilichukua kwenye Purity, nikaja kwenye Wood Wide, nikachagua Wood Wide Orchestra, nikawa nimecheza na yenyewe, nikawa nimecheza inalia namna hii. Vinalia kidogo kidogo tu. Usiona, yani ukitaka mziki wako usiwe na makelele, usipige vitu vilie juu sana, piga vitu vilie chini. Kitu cha 15 nilipiga gitaa, nilitoa kwenye Purity, nikaja kwenye gitaa, nikachagua Neuron guitar, nikachagua Neuron guitar na yenyewe nikawa nimeicheza. Kama nilivyotangulia kuambia mwanzo kwamba yani beat hizi za mfumo wa bongo cheza sana na gitaa. Yaani gitaa cheza nalo sana kuliko vitu vyote. Sasa wewe usikiagi, wewe ambaye usikiagi endelea, ila wale wanaosikia nisikilizeni. Cheza sana na gitaa, hakikisha gitaa lako linaimba. Gitaa tu na frame ya kiki vinajaga kwenye muziki. Narudia tena kukuambia, sema wewe kichwa chako kigumu. Sikiliza gitaa yangu inavyo sound. Hakikisha unatengeneza melody ya gitaa, yani gitaa yako inalia. Endelee mbele. Kitu cha 16 nilichukua kwenye Hypersonic, nilienda kwenye saxophone. Saxophone hapa nikachukua Alto sax, hiyo nikawa nimecheza hiyo, na yenyewe nikaipanga inalia namna hii. Vitu vyangu ni vingi lakini vinalia kidogo kidogo. Sasa wewe unaliza sana. Nikapiga kiki nyingine tena, kitu cha 17 nilipiga kiki tena. Hii inacheza tofauti na ile. Kitu cha 18 nilikuja nikaongeza tena bezi nyingine. Biti yangu mimi sipendagi ilie bezi moja. Basi hiyo ikalia hivyo hivyo ikatosha. Kitu cha 19 nilipiga tena kwenye Sparkwata, nilicheza hapa, nilicheza hapo. Liza vitu kidogo kidogo, usilize sana. Kitu cha 20 nilipiga kwenye Sparkwata tena. Kwenye Sparkwata nikaja nikapanga hivi hapa, ka sound hivyo. Kitu cha 11 nilitoa kwenye Sparkwata, Alto sax nilitoa kwenye saxophone. Kwa saxophone hapa nikawa nimesoundisha namna hii, kakawa kamelia hivyo kidogo kidogo tu. Kitu cha 12 nilitoa kwenye Purity, Hapa nilikuja kwenye gitaa nikachagua super super gitaa hiyo, na yenyewe ikawa imecheza hivi. Hello, vitu vyangu vikawa vimeisha. Labda kitu ambacho nilikuja nikaongezea humu, nilikuja nikaongezea hizi hapa shakers. Kuna eneo hapa niliongeza shakers. Niongezea shakers hapa, hizi hapa. Nilizitoa kwenye sample za mapiano. Hello, vitu vikawa vimeisha. Biti letu likawa limekamilika. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Lakini cha msingi comment kitu ambacho hujaelewa na mimi nitakufundisha. Kama hujasubscribe, subscribe ili uwe mjanja, ujiunge kwenye grupu la wajanja, utoke huko uliko. Tusikilize biti mwanzo mwisho sasa, jinsi nilivyolipanga. Humu nilipanga, humu nilikatakata, nilikuwa napunguza punguza pasikutishe sana, nikaweka na hivi visample vya sehemu ya kuitisha itisha na nini. Biti letu likawa limekamilika. Hebu lisikilize biti letu mwanzo mwisho kabisa. Ngoja nipunguze hii vocal ili isikupatie jamu, iimbe kwa mbali, iimbe kwa mbali sana ili ule maisha. Goodbye, naitwa Obedi Zekila, tukutane kwenye mafundisho mengine.